Now him dey move me, dey lead me, dey go. On God, mine is made up. Oh. Of course, no going back. Oh. Non stop, on two forts. It's gone, ó dá mi dúró. I'm steady revving, mo ń tẹ throttle, got eyes on the prize. Oh. Bàbá ńlá ẹnìkan kò lè snatch it from his hand. Oh. Ìfẹ́ Jésù ó wá mi rí tó gbanú mi rú. That's why I call you.
I can never turn back. Oh. It's already too late. Oh. It won't make sense. Oh. Where am I going to? It's already too late. Oh. I've already come too far. It's already too late. Oh. We will turn the world. We will spend the billions. We will spend for Jesus. He will shift the culture. We heal the sick. We will raise the dead. Transform the nations. Till we hear well done. We will turn the world. We will spend the billions. We will spend for Jesus. He will shift the culture. We heal the sick. We will raise the dead. Transform the nations. Till we hear well done.
Tupigie watoto makofi. Naomba tu watoto tukuje, watoto turudi hapa, na wale wengine wote wameketi mpaka junior wanarika wenye wako, kujeni na ili muombewe. Tuamke watoto wote. Nawaambianga ni vizuri sana kuombea watoto na kuweka kwa msingi imara. Bwana apewe sifa, maana hili ndilo kanisa letu la kesho. Naomba kwa heshima nimwalike Pastor Robert aombee watoto. Tupige makofi. Check.
Baba mfalme wa wafalme, muumba mbingu na ardhi na viumbe vyote Baba vinaotapakaa, jina lako Baba lihimidiwe. Wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa kweli na Mungu wa haki na upendo. Hakuna Mungu mwingine dadii huwa tunaabudu ila tu ni wewe Jehova Mfalme, jina lako Baba litukuzwe. Ni asante kwa siku ya leo Jehova Mfalme, ni kwa kuwa Baba umetubariki na watoto wa Jehova Mfalme. Ni kwa wingi wa upendo wako Baba na fadhili, ni kwa wingi wa ukuu wako Baba na utukufu wako Mfalme, tunashuhudia kuona watoto wa Jehova Mfalme. Ni kwa hakika Baba wamekuwa ni watoto wa baraka katika hali ya maisha yetu Jehova Mfalme, hata ndani ya madhabahu ya Jehova Mfalme. Ni kwako Baba tuwawekezeshea Jehova Mfalme, tukijua katika hali ya manyoya yako Baba utawalinda, mabawa yako Jehova Mfalme ukawahifadhi, mkono wako Baba ukawajibika kuongoza na kuelekeza kadri ya mapenzi yako Jehova Mfalme. Ni asante kwa umbali Baba wamefika Jehova Mfalme. Mfalme yakasaya, kwa kuwa Jehova Mungu utazidi kuwa pamoja nao kwa kila hali na kwa kila njia Jehova Mfalme, jina lako Baba liabudiwe. Hakuna Mungu mwingine dalili watu waabudu ila tu Jehova Mfalme. Tuwekezesha katika hali ya maisha yao Jehova Mfalme kwako Jehova Mfalme, katika hali ya masomo yao Jehova Mungu ni kwako Baba tumewekezesha. Ndani ya afya yao kwao ni kwako Baba tumewekezesha. Walindwe na wahifadhiwe na Jehova Mfalme. Zidi Baba kuongoza hata dhidi ya wazazi wa Jehova Mfalme. Amani na utulivu wa upendo wako Baba ukaishi kuwa pamoja nao Jehova Mfalme. Kusije kukakosa dhidi yao Jehova Mfalme, dhidi ya maisha yao Baba ikawa kuwekezesha kwa upendo wako Baba na fadhili. Ni kwa uwezo wa jina lako Baba na Kristo tunaomba hata tushukuru.
Asante sana. Tupige mchungaji makofi na tupige watoto makofi wanapokaa. Watoto tuketi kwa utaratibu. Naomba sasa tujitolee. Secretary Sue, tufungulie huku ili tujitolee. Najua kila mtu amejipanga.
Tuweke sadaka zetu na tuweke fungu. Mama manyitete mamerora togere nyemboi mwinagĩra Ngai wanyu enyu mũrĩohore mũtũkenie. Tumemaliza. Kuna mtu amebaki hajaleta sadaka? Kuna mtu hajaleta sadaka? Secretary afunge. Kuna mtu hajatoa fungu? Naona tumemaliza, tubarikiwe sana. Naomba wakati huu tusikie matangazo kutoka meza. Oh, sorry. Naomba tuchukuliwe chakula cha rede, tuchukulie. Barikiwa sana. Kuna mwingine ako na chakula? Check. Naona hakuna mwingine. Naomba sasa nimwalike mwenye atatupia matangazo kutoka meza ya wadada. Karibu sana. Tupigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Mrs. Ole Kapaito, Vice Lady. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Yangu ni kumshukuru Mungu kwa wale wote tulikuwa nao jana, kwa ile safari tulikuwa nayo. Tulienda salama na tukarudi salama, tunamshukuru Mungu. Amen. Tunakumbushwa siku ya ushirika ni Thursday kuanzia saa 8. Tuendelee kujitahidi, tukuje tukuze huyu Mungu ambaye ametujalia uhai. Amen. Nawashukuru wale wanaendelea kufanya kazi ya Mungu, kuosha hii madhabahu. Mungu na akazidi kuwakumbuka na kuwabariki. Amen.
Amen.
Tubarikiwe sisi wote.
Asante. Tumpigie makofi. Naona church clerk ametoka. Naomba tumpigie chairman makofi. Karibu chairman. Tusalimie, tuambie mawili matatu tukingoja church clerk.
Praise God. Mwathani agocwo. Kwa majina ni James Karobia ama chairman. Zaidi ya yote nimeokoka. Asubuhi njema na tukuza Mungu kwa maana siku 6 zimerudi na nyuma, ameniokoa, amenilinda mimi pamoja na nyumba yangu. Na yote tunamshukuru kwa maana ni wengi wamelazwa na wengine hata wamekufa na wamezikwa na wengine wako moshari, lakini kwa neema imenifanya mabaki, na ndio maana nasema nitaishi pale na hakuna siku nitaona aibu nikimtukuza. Yangu ni kuwashukuru wale wote wameingia siku ya leo pamoja na wageni wetu. Mjihisi mahali panastahili, kwa maana kuna wengi wamebaki nyumbani na hawana sababu tosha kwa nini hawajaingia kumshukuru ule Mungu. Praise God. Lakini wewe umepata hiyo nafasi kuja tu kumwambia Mungu ni asante kwa yale amekutendea hiyo siku 6. Mungu na akubariki. Na hii 6 zinayokuja, washa Mungu akutane na mahitaji ya moyo wako. Praise God. Yangu nashukuru wale wote wanajitolea kufanya hii kazi ya Mungu.
Najua hii mwaka inaenda karibia kuisha. Kuna mambo yako mbele yetu, kama vile kuna hii launching ya Bishop. Imebaki tu wiki 2, ukiangalia tarehe ya kuleta mali zetu tarehe 19, na hakika kila mmoja alijitolea kwa ile kiwango aliona atasimama na Bishop. Na mnajua vile mambo, kuna mambo magumu, na mimi naomba tu tafadhali tuanze kupeana zile pesa kuanzia Sunday ya leo. Ile kidogo uko nacho, usione aibu ukianza kutoa ile pledge uliomba ama ulisimama naye. Juu tukigoja tarehe 19 itafika tujipate kuna wengine hawatatimiza ile pesa alijiandikisha, na unajua tuifanya kama hesabu, na ndio tutakuwa tunafanya budget ya hiyo launching. Praise God. Kwa hivyo mimi naomba usione aibu ukileta pesa yako leo, tukimaliza kupeana pesa zetu za nyumba, na najua Mungu atawabariki. God bless you. Wale wanafanya kazi ya kuosha madhabahu, yangu ni kuwashukuru, kwa maana ile ni kazi Mungu tu ndiye anaweza kuwalipa. Praise God.
Amen.
Lakini haja za moyo wenu, nyinyi mnajitoleanga kuchukua hiyo duster na kung'arisha hii madhabahu, wacha hata yeye Mungu awang'arishie maisha zenu. Praise God.
Amen.
Unaweza ona kama ni kazi ya bure unafanya, ama mahali unafanya umeshikilia hii kazi ya madhabahu, uone kama haina maana ama hakuna mtu anakutambua, lakini mwenye ako kwa siri wacha akuwe na kutambua kuliko mtu wa hapa mlimwengu. Praise God.
Amen. Amen.
Wacha tushirikiane na Mungu awabariki.
Amen. Tumpigie chairman makofi. Na kwa sasa tunakaribisha church clerk kwa makofi mazuri. Karibu church clerk.
Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Philip Kamau na mwenye.